Yes, karibu.
Oh, mambo kaka.
Poa poa sana.
No, nimemkuta.
Noah ametoka kidogo. Yeah.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante.
Jennifer, Karibu.
Naam. Asante. Nimekutafuta kwa simu, simu yako haipatikani. Shida ni nini?
Simu yangu ilikufa kidogo, lakini nimeiweka chaji. Yeah.
Ni sawa.
Sawa, nitakutafuta nyumbani, tutaongea. It's okay?
Sawa, bye.
Okay, bye.
Bye.
Babe, mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Nilikuwa nakutafuta chumbani sikuoni, kumbe uko huku.
Ya, niko huku. Unajua sikutaka kukuamsha kwa sababu nimeona umelala. Sasa nikaona acha nimwache mpenzi wangu atulie. So nimekuja huku kidogo naangalia mazingira. Na halafu kuhusu lile swala letu la passport, tayari nishalishughulikia na karibuni sitafika hapa muda si mrefu.
Noah! Noah! Mama Noah! Mama Noah!
Abe,
Njoo tafadhali mke wangu.
Kuna agent ambaye nimedili naye atazileta. Kwa hiyo ni wakati wako wa kujiandaa kuoga kwa ajili ya safari.
Tunaenda nchi gani kwani?
Mimi nimechagua kwenda Tanzania. Yeah.
Lakini si ni mbali huko.
Wewe ulikuwa waonaje? Nitakumaanisha wataka iwe hapa hapa Kenya?
Kama hakuna ugumu.
Kuna ugumu hapa Kenya, ni uzito sana mpenzi wangu. Kwanza umesikia wapi mtu anatoroka kwao kisha anajificha kwao? Hapa njia ni Tanzania tu.
Lakini babe, Tanzania ni mbali. Alafu Tanzania sisi ni wageni, huko tunaenda kukaa kwa nani ama tunaenda kuishi vipi? Umelifikiria hilo?
Nimelifikiria vizuri, na kuhusu hilo toa shaka kabisa. Mimi kwa akaunti yangu niko na 200,000, so tutatumia hizo kipindi utakuwa Tanzania. Na pia mimi Tanzania si mgeni sana, nishaishi huko unajua. So toa wasiwasi, usiwe na hofu katika hilo.
Kuanzia jana nakuuliza kuwa Noah yuko wapi, na inaonekana hata chumbani kwake hakulala. Nimetoka kumwangalia hayupo,
ulijaribu kumpigia simu labda?
simu yake hapatikani.
Sasa kama simu yake haipatikani, atakuwa ako wapi?
Nani? Karibu Peter Kwazi. Ayub, kwema huko?
Si kwema kwa hema.
Kuna yapi tena?
Binti yangu iko wapi?
Sawa babe,
Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya hivi na sijui kwani roho yangu inakataa.
usiwe na wasiwasi wala usiwe na uoga kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Trust me.
Haya,
It's okay?
sawa.
Sawa basi, ni wakati wako, unaweza oga ukajiandaa. Halafu kwanza uko na ninja, sababu tukitembea hapa inatakikana usionekane sura.
Niko nayo ninja.
Sawa basi, nenda ukajiandae, mimi nakusubiria tuondoke hapa. Sawa, nakusubiri. Okay.
Binti yako?
Ndiyo nakuuliza, binti yangu iko wapi?
Hebu njoo kwenye point, sijakuelewa ndugu yangu.
Jana binti yangu hakulala nyumbani na mara ya mwisho alionekana na kijana wako. Ndio maana nimekuja hapa unipe binti yangu niondoke naye.
Oh, kumbe ni hayo. Basi ndugu yangu, naomba uketi kwanza.
Hapana, tena haja kukaribishwa.
Tafadhali, naomba kwanza uketi.
Mume wangu, mume wangu, haina haja kubishana.
Kama ni mambo ya watoto tutayazungumza.
Twende tukakae ili tupate kujua mtoto yuko wapi.
Naomba kwanza uketi.
Twende mume wangu,
Tafadhali. Nimekuomba, wewe ni mwanaume mwenzangu.
Mimi ninachotaka hapa, nataka kuondoka na binti yangu. Sitaki kitu kingine.
tukae kwanza mume wangu, tukae.
Sasa ndugu yangu, hali yako ni hali yangu. Mimi mwenyewe mtoto wangu Noah haonekani tangu juzi. Nikimuuliza mamake ananiambia tunapishana mlangoni, lakini huyo mtoto mwenyewe hata leo asubuhi nimetoka kumwangalia chumbani kwake hayuko. Inaonekana hawa watoto wametoroka, wameamua kwenda kuanza maisha yao huko. Kwa hivyo naomba ushirikiano wako tuwatafute hawa watoto.
Mimi hiyo hainihusu. Ninachotaka mimi hapa ni kuondoka na binti yangu. Full stop. Kama haitowezekana, huo ujumbe utafika polisi.
Kwa hiyo wewe kati yangu na yule mpumbavu unampenda nani?
Mbona hilo liko wazi?
Nakuuliza hivyo vile, kati yangu na yule mpumbavu unampenda nani?
Nampenda Noah.
Hapana mzee mwenzangu, usifikie huko. Huko kwa polisi umefika mbali sana. Mi naomba tu haya mambo tuungane sote kama familia. Mmefanya jambo la busara kuja kwetu, tuungane tuwatafute hawa watoto, huenda ikawa tukapata suluhisho mahali wapo. Kama wapo salama, basi mambo mengine yataendelea.
Mume wangu, punguza jazba. Naomba tushirikiane na wao ili tujue mtoto yuko wapi. Tafadhali mume wangu, nakuomba punguza hasira tafadhali.
Sasa tunafanyaje?
Mume wangu, bado una hasira, bado una hasira mume wangu. Punguza hasira mume wangu, ili tujue cha kufanya tafadhali.
Sawa.
Esther Kinde. Esther Kinde apigwa risasi.
Hiki tunaenda kufanywa slow-mo. Sasa wewe ukienda,
Kana fujo kunikuwa hii.
yani fanya
Sasa unaona hii simu ambayo huyu anakuja tayari huyu ashavuliwa huyu.
Huyu inakuja baada ya kuwa mimi nishavuliwa hii. Huyu anakuja ile.
Haya, sawa. Uko nyuma basi, Chimami baby ondoka. Kwa hiyo wewe kati ya
Ah, cut.
Oh, leo imekuwa busy.
Haiwi busy siku ile ambayo sasa tunapata kufanya activity tena masaa ambayo jua ni kali ndio sasa imeamua kuwa busy.
Una shanga. Huu una
Zuia hivyo hivyo.
You know.
Haya, mtandio.
Taki mtandio na ugusishe rangi.
Pembeni kwako mchanga mchanga kidogo.
Kume?
Au mtandio uache. Kuchini mchanga.
Sasa aho hae machungwa kusoma ni mchange muhu. Kwa hiyo
Nashangaa rada.
Nilikuwa kupaduka wala. Kupaduka niamini.
Wewe ulikuwa umekuja kuangalia?
Mimi nakaa mtu kupatikana kwa. Yeah, and they're sweet, imagine. They're very sweet and tender. Very, very tender.
Wangu utasubiri sana.
Jamani, jua lanichoma
Nambie. Si umsotiayo na 100.
Alafu hapo aliposimama kuna mteremko.
Anaongea hivyo kweli.